Kwa sababu kila mmoja tunatofautiana ufahamu. Halo? Tunatofautiana nini?
Fahamu.
Pamoja na kwamba tumejifunza wote hapa, tukitoa mtihani kuna atakayepata nini? 100 na kuna atakayepata nini? 0. Kwa nini napata 0? Wote tuko wapi? Darasani. Kila mmoja ana uwezo wake wa kuelewa jambo. Bwana apewe sifa. Kila mmoja ana uwezo wake wa kuelewa jambo. Kuna mwingine anaelewa haraka, mwingine taratibu taratibu. Wakati tunasoma kulikuwa kuna mwanafunzi mwenzetu, yeye darasani mwalimu akifundisha tu, akimaliza kila kitu kimeganda. Lakini sisi wengine tunasoma na usiku wa manane tunaamka tuko vyooni, maana tulikuwa tunazoea kusoma mpaka saa 8 usiku. Tunaingia vyooni, tunawasha taa za vyooni, tunakaa vyooni tunasoma. Ndio angalau vikae vizuri. Lakini wakati huo tunasoma mwenzetu anakoroma tu. Lakini tukija kwenye mitihani, yeye wa kwanza. Yeye wa nini? Kwa hiyo ufahamu namna ya kukechi jambo tunatofautiana, namna ya kulikamata jambo tunatofautiana, namna ya kukamata tunatofautiana. Na ndio maana nikasema tujifunze kila wakati. Lakini baada ya hayo, ili kuandika business plan yako lazima upate ushauri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Leo tuko kwenye hitimisho wa somo letu la revival kiuchumi. Katika kuhitimisha, andaa mpango. Andaa mpango. Hili la msingi sana. Andaa mpango. Hii tunarudia, nadhani tushafundishwa na friend. Andaa mpango au plan yako. Andaa plan yako. Baada ya kuzunguka, kujifunza, andaa mpango sasa. Andaa mpango ambao unataka kufanya. Andaa mpango ambao unafanya nini? Unataka kufanya. Tusijifunze tu alafu tukamaliza somo pasipo kitu chochote wewe kukiandaa. Bwana President. Andaa mpango. Na ukisha andaa mpango wako, andaa mpango wako, andike vizuri mpango wako. Andika mpango wako. Mimi ninataka kulima, mimi nataka kufungua duka, mimi nafungua hiki, mimi nataka kitu fulani. Unapoandika huo mpango wako kwamba nataka kufanya kitu fulani, nataka kufanya kitu fulani, jambo la kwanza baada ya kuandaa mpango wako ni kupata ushauri sahihi juu wa huo mpango. Jambo la kwanza, kupata ushauri. Ushauri sahihi juu ya mpango wako. Kupata ushauri sahihi juu ya huo mpango wako. Kupata ushauri sahihi juu ya huo mpango wako. Umeandika mpango wako Bwana Jacob, lakini lazima upate ushauri sahihi juu ya huo mpango, maana wewe ni mgeni katika huo mpango. Wewe ni nani? Ni mgeni, huna uzoefu. Kwa hiyo lazima upate ushauri kwa mtu mwenye uzoefu.
Na ndio maana nikasema kwamba naomba washauri wenu wa kwanza wa wachungaji wenu. Washauri wa kwanza wa wachungaji wenu. Wachungaji wenu wanawaombea, wanafunga kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba wawe wa kwanza kuwa washauri wenu.
Amen.
Nitakushangaa kama utaacha kushauriwa na mchungaji ukaenda kushauriwa na mtu baki, alafu yakitokea unarudi kwa mchungaji, niombee, nimekwama sehemu fulani. Lakini wakati unaondoka ulimpita mchungaji. Mungu anapokupa wachungaji si kukufundisha tu. Labda nikufundishe kitu kimoja ambacho labda wewe utakuwa ukifahamu. Nikufundishe tu kitu kimoja ambacho utakuwa ukifahamu. Tunaweza pakatokea mtu hapa ndani ya kanisa, mtu ndani ya nini? Ya kanisa, akasema sina chakula nyumbani. Sina chakula nini? Nyumbani. Ni nani wa kwanza atasema atachukua action kati ya wachungaji na washirika?
Mchungaji.
Why? Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndio kiongozi.
Eh?
Kwa sababu ndiye anaolea zile roho.
Eh?
Kwa sababu ndio anaolea hizo roho.
Analea hizo roho amekabidhiwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo kumbe kama ni hivyo, kuna portion ya maisha yenu imefungwa kwetu.
Ndio.
Sawa? Kuna sehemu ya maumivu yenu yapo kwetu. Kwa hiyo unapofanya kitu, ukifanya kitu usione kwamba mchungaji ana enjoy. Kama umeumia, mchungaji anaumia mara mbili. Na ndio maana unasikia mtu kaokoka kafukuzwa, hutasikia anakaa kwa mshirika. Anakimbilia kwa nani? Kwa hiyo asikimbie kwa mshirika. Kwa sababu Mungu anaelekeza sehemu ambayo ameweka moyo wa rehema. Sawa? Wote tuna moyo wa rehema, lakini hakuna mtu ambaye anaweza viwango vya mchungaji katika rehema.
Amen.
Nikwambie kweli, wote mnaweza mkawa na upako kanisa zima, lakini hakuna mtu anaweza kuzidi upako wa mchungaji, hata kama uwe vipi, kuzidi upako wa mchungaji.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemwamini kuweka kundi, akampa kundi, na katika kundi kila mtu ana staili yake na ana maisha yake, ana makwazo yake, ana vitu vyake. Wewe unaambiwa nyoosha hawa watu hawanyoke hawa. Hawa watu hawa wanyoke hawa. Eh? Huyu msengenyaji, huyu mtukanaji, huyu mwizi, huyu mzinzi, huyu hiki. Unaambiwa haya hawa hapa. Bwana apewe sifa. Pambana nao. Hakuna kazi ngumu kama kudili na mtu ambaye ana akili zake timamu na anafanya maamuzi mwenyewe anavyotaka. Sio mwanafunzi na unadili naye kwa kumconvince, si kwa kumchapa, si kwa kumpa adhabu, kumconvince mpaka kuelewe.
Amen.
Umeelewa nachofundisha?
Amen.
Yaani unamconvince mtu mpaka anaelewa. Hakuna kazi ngumu duniani kama hiyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna kazi ngumu kama kumconvince mtu aje ibadani, aje kwenye maombi, afunge, asome neno pasipo kumtandika fimbo. Hiyo ndio kazi za wachungaji. Kwa hiyo tunapokuja katika business plan yako, kama unaamini wachungaji wako Mungu amekupa, basi kama amekupa, ameweka portion yako ndani ya maisha yako, ameweka mafanikio yako kwao. Wanaweza wakakushauri ukatoka, wanaweza wakakushauri ukafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekabidhi watu hao. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Kwa nini asiseme tu moja kwa moja kwa kanisa la Efeso? Cha kwanza anampoint mtu wake ambaye amemweka Efeso. Anampoint mtu wake ambaye ameweka hapa Pergamo. Anampoint mtu wake ambaye amemweka hapa Thyatira. Halipointi kanisa moja kwa moja, anampoint mtu ambaye huyo ndio mwakilishi wangu pale. Sisi hapa tunamwakilisha Mungu kwenu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamwakilisha Mungu Kwenu tunasimama badala ya Mungu, kwamba Mungu hawezi kuja kusimama akasema anatumia sisi kutoa maelekezo kwako.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu anatumia sisi kutoa maelekezo, basi kama kuna kitu chochote unahitaji katika maisha yako, watu wa kwanza kuwafuata ni watu ambao Mungu amewapa mamlaka kusimama mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo maana akasema mtu wa kwanza wa kukupa ushauri ni mchungaji. Kama atahitaji kukutafutia mtu mtaalamu zaidi, ni mchungaji aamue kwamba hili ngoja nimpigie fulani. Kwa nini anampigia? Kwa sababu naye mchungaji amejiridhisha kwamba yule mtu ni sahihi, ni mzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kijana mmoja, nakupa ushuhuda wa kijana mmoja. Kijana mmoja walikuwa wanatafuta maisha. Walikuwa wanatafuta maisha, walikuwa wanalima mahindi na mihogo. Katika kutafuta maisha, siku moja akakuta wenzake wanaongelea kuhusu kupanua biashara yao ya mahindi na nini na mihogo. Akapendezwa na yale mazungumzo yao. Wenzake baada ya muda kweli wakatajirika. Kwa hiyo walipotajirika wakarudi. Kwa hiyo kijana akaenda kuomba ushauri. Nakwambia kwa sababu ni kijana ambaye alikuja kunanisia mimi mwenyewe. Kijana akabidi aende kuomba ushauri. Wakamwambia, bwana, sisi tumefanikiwa, lakini kuna mzee mmoja ndio anatoa ushauri mzuri sana kuhusu kufanikiwa kwetu. Alitushauri na akatutengeneza. Ndio maana naona tumetoka hivi. Kama uko tayari twende. Yeye akijua kabisa ni mtu ambaye labda anafahamu wa biashara hiyo. Yule kijana akashika safari wakaenda. Walipofika yule baba akamkuta yule baba akaongea, yani anaongea vizuri, ana maandiko nini, sawa, ana vitabu vya program namna ya kufanikiwa. Akawafundisha, akafundisha yule kijana kwa siku tatu. Siku ya nne akamwambia, sasa leo nataka niangalie kwamba umefaulu mtihani. Akamwambia, mimi ndio mwalimu wako, si ndio? Eh. Kwa chochote nitakachokuambia kufanya ukifanya. Yule kijana akajiandaa, waka saa 8 mchana akamwambia, chukua shoka twende. Wakaenda, wakafika kwenye mti, akamwambia, huu mti nataka ukate mpaka uanguke. Sharti langu usiangalie mti, wewe kata hapo hapo unapokata. Yaani wewe kata tu, usiangalie ule mti, wewe kata tu, kata tu. Yule mzee akasogea pembeni, kijana akaanza kupiga shoka. Sasa katikati ya kupiga shoka akasema, lakini kwa nini nimeambiwa nisiangalie huu mti? Kwa nini nimeambiwa nisiangalie? Kuangalia ule mti, kumbe ni mama yake. Kumbe ni nani? Ni mama yake. Anamkata miguu nani? Mama yake. Anasema niliachia ile shoka na nikazimia pale pale. Anasema nilipozinduka kwenye kuzimia, nilitoka spidi kuja nyumbani na mkuta mamangu amelala naumwa. Kumbe angefanikiwa kukata mtu kadondoka, mama alikuwa anafanya nini?
Anakufa.
Alafu na mtoto anakuwa nini? Kijana anakuwa nini? Tajiri. Bwana apewe sifa. Na ndio maana akasema sharti la kwanza, washauri wako wakubwa wao ni wachungaji wako.
Amen.
Kama tutashindwa, tutakutafutia mtu wa kukushauri. Haijalishi hata kama una elimu kubwa kiasi gani. Naomba nikueleze, una elimu kubwa kiasi gani, lakini Mungu amekupa watu ambao wana ufahamu kuliko hiyo elimu ulionayo.
Amen.
Amewaamini, wanaweza kukushauri. Hata ungeenda kwa mtu ambaye ana masters, ana PhD, asingekushauri kama wao.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo cha kwanza, mashauri sahihi. Nikakwambia hivi, naomba watumie watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa idhini ya kukulinda. Tumesoma Mithali ya sura 11, turudie tena. Mithali 11 mstari ule wa 14.
Nasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri
Pasipo shauri, pasipo shauri taifa fanya nini?
Kuanguka.
Kuanguka. Pasipo kushauriwa, unaweza ukakurupuka unasema sasa nimeshajifunza, nataka nifanye kitu fulani. Pasipo ushauri unaweza usifanikiwe. Bwana apewe sifa. Unaweza usifanikiwe, lakini ukipata ushauri unaweza ukafanikiwa. Naona kwa mfano tu mzuri. Wanafunzi wangapi wamegraduate chuo kikuu? Ni wangapi? Wote wanafanya kazi ambayo walisomea? Wangapi? Wanaosubiri kufanya kazi waliosomea, ninakuhakikishia ni ombaomba sasa hivi. Wengi. Bwana apewe sifa. Wengi sasa hivi nini? Lakini ukuta mtu kasomea kitu fulani, anakaa anatafuta ile kazi anakosa, anapata ushauri, bwana fanya hiki hapa. Anafanya kitu, yaani ile alichokisomea mtu kija kukutana naye baada ya miaka 6, bwana mimi hapa nilisomea kitu fulani lakini sasa nafanya kitu fulani tofauti. Ilikuwaje? Ushauri. Bwana apewe sifa. Ushauri. Na ndugu yangu amesoma na masters. Nzuri. Kasoma Indonesia. Maliza. Anasubiri apate kazi ile aliyosomea. Mwaka wa 10 huu. Mwaka ngapi huu? 10. Na nilichosema nikasema hivi, kama hakuna uchumi ndani ya familia, ndoa haikai. Ndoa haifanyi. Ile mama huyo na mtoto kwa peke yake. Niko nini? Ushauri. Mwenzake amwambia bwana, wewe bwana una master nini? Kwa hiyo subiri utapata kazi tu. Bwana matumaini, mwaka unaenda, miaka inarudi. Bwana jichanganye. Hataki. Bwana jichanganye. Tafuta cha kufanya. Jichanganye, hataki. Miaka inaenda 10 sasa hivi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio maana akasema hivi, katika swala hili pata ushauri mzuri. Kwanza anza na wachungaji zako. Halo? Andaa mpango, plani yako, unataka kufanya nini? Kama ulikuwa huna, unataka kufanya nini? Kama ulikuwa nayo, unataka kuiboresha iende vipi? Bwana apewe sifa. Kama ulikuwa nayo, unataka kuboresha iende vipi? Iende vipi? Ikue vipi? Itoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima upate ushauri. Ushauri ni wa muhimu sana. Muhimu sana. Wakati tunaanza si biashara na mwenzangu, tutafuta mtu wa kushauri. Tafuta mtu kwa sababu mtu ushauri, tufanyeje hapa? Kwa kuna bosi wetu ameharibu sana, ametuingiza kwenye madeni mengi sana, ametuingiza katika struggle kubwa sana. Makazi mengi tumefanya ya serikalini ijalipwa kwa sababu ya yani, kwa unakuta tukaishi maisha magumu sana miezi kadhaa. Gumu mno. Akafika sehemu akasema, bwana, hii kampuni naomba muiendeshe. Tukakaa na mwenzangu akamwambia, sasa tunaendeshaje? Tunaendeshaje? Kila wiki lazima tulipe kodi 300,000. Kila wiki 300,000. Tunafanyaje? Tukakaa tukaplan. Tukaambia sasa tuplan. Tukaplan vizuri. Tukaambia bwana, sisi ni wa professional. Sawa, tuna watu, tuna wateja, tuna customers. Tulikuwa tunafanishwa na mtu ambaye tulikuwa tunafanya nani kazi. Tukafanya nini? Tukaanza kufungua kwanza duka. Tukaanza kufungua duka kwanza spare. Nikamwambia sikiliza, tutengeneze duka dogo tuanze nalo. Mtu anapokuja, anapokuta kitu kiko hapa, hata kama hataki kitu, akikiona kiko kizuri tu, mtu asema nipe kitu fulani. Tukafanya research. Kufanya research tukaona kwamba ina profit nzuri.
Akasema tuanze. Tulianza hela ndogo sana, tuanza na 600,000 tu. Kwa nani 600,000? Sema 600,000 tuanze. Tuanze na 600,000. Tukatengeneza shelf kubwa kubwa. Tukaweka tu vitu vya 600,000 pale. Tukasema tuanze na hivi hapa. Anaambia sisi brother, tutatoka muda usubiri, tutatoka. Twende na ushauri tuliopewa. Twende na ushauri tuliopewa. Tukaanza. Pa pa pa. Mara hii baada ya siku kama 4 bidhaa zote zimeisha dukani. Tunaenda tena tunanunua tunarudisha. Nikamwambia tutafanya huu mtaji tusiuguse kabisa. Huu mtaji yani ujizungushe wenyewe, ujikuze wenyewe, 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 wenyewe. Ulikuwa umekuwa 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 umekuwa. Sasa hivi unafika sehemu ndio unajenga nini? Unajenga canopy ya ofisi. Huo ulianza hapo. Jana nikamwambia sasa tukae. Ngamba sasa tunachukua vijana wenye akili timamu ambao wako vizuri kimaadili, tunaanza kuwafundisha. Alafu baada ya hapo tunafungua nini? Station zingine. Kwa hiyo tunataka tuanze nini? Kukua. Kwa tuanze hii hapa inakuwa ni kama starting, tutoke tufungue sehemu nyingine, tufungue sehemu nyingine, tufungue sehemu nyingine, tufungue maeneo mengi. Lakini tuwachukue kwanza watoto, tuanze kwa nini? Kuwatengeneza kimaadili na kiufanisi wa kikazi. Bwana pewe sifa. Lakini haya yote nilipata nini? Ushauri. Nitafuta watu wakanishauri. Kwa hiyo usikimbie kwenda kufanya kitu pasipo kuwa na ushauri. Na ninaomba nikusaidie kukufundisha kitu kimoja. Zamani sana watu walioajiriwa, Mungu awabariki katika ajira zenu. Lakini katika ajira yako piga hesabu muda unaotumia. Piga hesabu kiingizo unachowaingizia wenzako. Piga hesabu ukiwa peke yako ungeweza kufanya kiasi gani. Unapokuwa umeajiriwa safi kabisa, piga hesabu unapowaingizia wenzako na unachokiingiza. Anza kuweka malengo ya kufungua cha kwako. Bwana apewe sifa. Anza kuweka malengo ya kufungua cha kwako. Nilifanya kazi mwaka mmoja kwa muda mfupi, tuna kampuni moja inaitwa Volo. Volo ya Romania. Tulifanya interview watu kama 200. Nikapita peke yangu. Kwa tukawa hao wawili matechnician. Siku moja nimefanya kazi, nimemaliza. Ile kazi nimemaliza ikaenda kwa bosi, ikaandikiwa invoice. Invoice ikatoka. Bahati mbaya yule ambaye alitoa invoice akapitisha invoice kwangu. Nilipoangalia ile invoice ya kazi moja nimefanya. Kazi moja, matengenezo ya Vogue. Invoice imekuja, leba ilikuwa ni milioni 6. Milioni 6 kazi moja. Alafu wewe mwisho wa mwezi unapewa milioni 1,500,000. Kazi moja milioni 6. Piga kwa mwezi. Na hapo ziko foleni gari. Ziko foleni. Zinasubiri zote kuingia kwenye nani yangu, kwenye chemba yangu. Kwa hiyo nikapiga hesabu nikaona kumbe hapa unamuingizia mtu karibu 200, yeye anakupa moja. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo muda mwingine ukiajiriwa unaona yes ni ndoa ile. Lakini kwa kusipo kujua mtu ambaye anafanya shughuli zake binafsi ana kipato kizuri kuliko aliyeajiriwa. Kama tu ukiweka discipline. Kama tu ukiweza kumaintain mambo fulani. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo kabla kuanza kufanya program yako, pata ushauri. Unafanya kazi, njoo pata ushauri pia. Niko sehemu fulani nafanya kazi, njoo nimeajiriwa, njoo tukupe ushauri. Njoo tukupe ushauri. Kuna watu wana madini makubwa lakini yanatumiwa vibaya. Kuna watu wanafanya ngazi ya watu wengine kupanda. Halo?
Ngazi ya watu wengine kufanya nini? Kupanda. Kwa sababu gani? Hatukupata watu ambao wanaweza kutushauri vizuri. Bwana apewe sifa. Kumbe ungepata mtu wa kukushauri vizuri, ungetoka katika hilo eneo ambalo unakandamizwa. Bwana apewe sifa. Kuna matajiri wanaajiri watu na hawataki hata siku moja wale watu wafanikiwe. Hata siku moja. Fanya kazi kwa mwingi, vaa vizuri. Unafanya nini? Unafukuzwa. Why? Anataka kila siku kuone una viraka. Kama anataka kila siku kuone una viraka, utatoka. Bwana apewe sifa. Na ndio maana nasema lazima tufike sehemu. Wakristo. Watu gani? Wakristo tutoke katika mazingira haya. Bwana apewe sifa. Cha kwanza nikwambia pata ushauri. Naomba tusome Methali 24 mstari wa 6. Methali 24 mstari wa 6. Anasema kwa maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Amesema mashauri ya nini? Akili. Kwa mashauri ya akili utafanya vita. Yaani ukitaka mafanikio, mtu anayekushauri awe bora kuliko. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu anayekushauri awe vizuri. Awe vizuri, awe unafahamu hilo jambo. Awe unafahamu hilo jambo. Kwa hiyo unapoandika mpango wako, halo, unapoandika mpango wako kwamba mimi nina mpango huu, kabla hujauingiza mzigoni, pata ushauri. Sawa pendwa, eh? Pata ushauri. Matajiri wote waliofanikiwa wote wana washauri. Wana nini? Washauri. Hawaendi hivi hivi tu, wana washauri. Ukikuta kina Mo, kina Bakhresa, kuna watu wako wanawashauri. Wako watu wanawashauri. Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa anataka kuikwamua nchi yake. Akamfuata mtu mmoja anaitwa nani?
Elon Musk.
Kwa nini? Anajua yule jamaa ni nini? Kichwa. Yule jamaa ni nani? Kichwa balaa. Akasema huyu wewe ndio mshauri wangu. Bwana apewe sifa. Wewe ndio mshauri wangu. Jamaa ana kichwa balaa. Ana kichwa balaa. Sio masiala. Yaani akilala akiamka, yani vitu anavyotoka navyo huko usingizini. Bwana apewe sifa. Vitu anavyoibuka navyo sio vya kawaida. Anaibuka na vitu sio vya kawaida. Sasa bahati mbaya tena kwa sababu hajaokoka ndio anaweza anaibuka na vingine ambavyo vya ovyo. Lakini ana kichwa balaa. Juzi ametengeneza simu ambayo inachukua mitandao yote. Yaani mtandao wote, internet yote tu inaingia. Yoyote tu. Yoyote tu. Yaani hata chaji huna haja ya kuchaji simu. Kaibuka nayo juzi. Kaibuka na gari inatumia nishati, inatumia umeme, jua. Sio kuchajisha, jua tu. Jua unapopiga unatembea tu. Kaibuka mipango mingi. Ana kichwa. Kwa hiyo upate ushauri kwa mtu ambaye ana akili. Yaani sijalishi kwamba biashara yangu imefanya miaka 30. No. Inawezekana imefanya miaka 30 lakini katika viwango vya chini sana. Kwa sababu kuna nini? Kuna mtazamo unao. Kuna mtazamo fulani unao. Biashara hiyo hiyo, lakini unafanya katika mtazamo fulani. Haubadiliki. Mtazamo ule ule. Faida yako ile ile shilingi 500.
Lakini kumbe ungepata elimu au ushauri mwingine, mtazamo ukabadilika. Bwana apewe sifa. Siku moja tulikuwa na Rehema hapa, tulikuwa tunaongea na Rehema. Tulikuwa tunaongea ana business plan yake, alikuja kwetu sisi. Tulikuwa tunazungumza naye hapa. Aliongea neno moja nikaona huyu atafanikiwa. Akasema biashara za kuweka chini zile wananunua watu wa nini? Wa hali ya chini. Lakini nikitengeneza nini? Bao yangu nzuri, wanakuja watu na gari zao wanasimama wanafanya nini? Kwa hiyo ndizi ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 200 ikiwa juu itauzwa 500. Bwana apewe sifa. Itauzwa nini? 500. Kwa hiyo ni akili. Mazingira ni sisi tunatakiwa kuyabadilisha. Tunaweza kusema Boko hamna hela. Sawa sawa. Lakini tutengeneze vitu, tuzibadilishe. Sio kama Boko hamna hela. Watu wana fedha. Watu wana nini? Fedha, vitu hakuna. Watu wana fedha. Kuna watu wanatoka na vitu mjini kwa sababu huku hakuna. Bwana apewe sifa. Ukienda dukani ukitaka blueberry unakuta vile vya 300 300 vidogo vidogo vile vidogo, mtu kikichenga kwenye uji kimeisha. Lakini kumbe kuna watu wanatoka mjini na kilo moja, nusu kilo lori hapo mjini kwa sababu huku hakuna. Tumeweka mazoea. Bwana apewe sifa. Tumetengeneza nini? Mazoea. Lakini ukipata ushauri, ukipata nini? Ushauri mzuri, unaweza ukafanya biashara vizuri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kuna mwaka fulani mtu mmoja alikuwa anataka kufungua sheli sehemu. Alichofanya akaenda kwa mshauri. Mshauri akamwambia nenda kwanza eneo unalotaka kufungua sheli, angalia wingi wa magari. Kwa hiyo akaweka kijana pale, siku nzima kijana tu kakaa pale anahesabu tu magari yanayopita, yanayorudi, anahesabu. Yanapita, yanarudi. Wewe unaweza kuona huyu mjinga. Hapana, yuko kwenye research. Anamrudishia bosi ambaye barabara ile kwa siku inapita magari 1000. Yule bosi akaja akaweka nini? Sheli. Ameweka sheli, baada ya muda sheli imekuwa maarufu. Imekuwa nini? Maarufu, na amefungua zingine. Lakini alifanya research. Lakini alifanyaje? Alifanyaje? Kwa sababu alipata elimu. Akamwambia hapana, usifungue kwanza. Nenda kaangalie. Je, hawa walaji hicho kitu chako wako wangapi? Wako kwa wingi kiasi gani? Kama hakuna usiweke. Bwana apewe sifa. Usiweke biashara nini? Utapoteza fedha yako. Ushauri. Ushauri mzuri. Ushauri wa mtu mwenye ufahamu hilo jambo unaweza ukakubeba. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hili somo ni gumu sana, na kwa sababu hatuna mazoea nayo sana ya masomo. Lakini naomba nikwambie, tutafundisha, nikimaliza Frank itabidi arudi naye, tutaendelea kupiga hapo hapo mpaka tutoke hilo eneo. Bwana apewe sifa. Mpaka tutoke nini? Hilo eneo. Haiwezekani miaka 10 genge lako sura ile ile. Yaani watu wakipita tu ni yani ni vile vile. Hapana. Haleluya. Hapana. Hata kusema basi nilibadilishe muonekano tu ni biashara unafanya. Yaani hata kulibadilisha tu muonekano tu pap tayari watu wanashaanza kwa muonekano wa kitu tu tayari kuna watu wanakuja. Bwana apewe sifa. Muonekano tu kuna watu wanakuja. Muonekano tu ukibadilisha kuna watu wanakuja. Biashara ina mambo mengi sana, au kufanikiwa kunahitaji vitu vingi sana. Tutafundishana hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Nilisema juzi, hata muonekano mfanya biashara mwenyewe unasababisha kufanya biashara. Halo? Halo? Tunaelewana eh? Hata muonekano wako wewe unakusababisha ufanye biashara. Kwa nini kwenye makampuni customer care wanaweka wadada warembo wanavaa vizuri? Why? Wanaongea vizuri. Kwa nini wasituwekee tu wadada pale, amekuja tu kavaa msuruali wake, kaweka mirasta yake ovyo ovyo, lipstick imepakwa mpaka uwanja mpaka huko. Kwa nini?
Muonekano nadhifu unasababisha mtu aone hapa hata kitu nitakachokipata ni nadhifu pia. Bwana apewe sifa. Mama unauza mandazi. Ya, unauza nini? Mandazi yako pale, umeweka deli lako la mandazi. Uko na watoto wanacheza cheza pale, wanarusha michanga ile na nini na nini. Wewe huyu anatoa makamasi, huyu kajikojolea, huyu kapua hapa. Nakwambia hivi, deli lako la mandazi utarudi nalo nyumbani kama lilivyo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wenzako watauza yote, wewe utauza. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wakiona tu mazingira kinyaa. Kinyaa tayari. Deli umeliweka pale hizo wanarukaruka juu na rukaruka juu. Ah, sema mimi sinunui. Mimi sinunui. Mimi sinunui. Kwa hiyo kuna mazingira lazima upate mtu wa kukushauri vizuri. Plani yako unaandika safi sana, lakini njoo ushauriwe. Hapo nenda hivi. Hapo nenda hivi. Hapo fanya hivi. Kama Mungu amekuleta hapa akakupa wachungaji, amewaamini wanaweza kukuvusha sehemu zote. Bwana apewe sifa. Ameamini kwamba anaweza kuvusha sehemu zote. Na pale ambapo wanajua kabisa hawawezi, watakupa mtu sahihi wa kufanya nini? Jamani, sio nyinyi tunaingia, hata sisi wachungaji tuna darasa letu la uchumi tunafundishwa. Sio nyinyi, hata sisi tuko darasa. Tuna darasa kila Jumanne. Na askofu akatuletea mtu huyu hapa, haya awafundishe. Mara nyingine tuna mtu Marekani anatufundisha online. Kwa hiyo na sisi wenyewe tuko shuleni. Sawa? Tuko wapi? Shuleni. Kwa hiyo tunakulisha na sisi tunakula. Tunataka wote twende. Bwana apewe sifa. Haiwezekani. Unajua kuna tabia ambayo ipo. Kuna mtu mmoja anamwambia bwana, naona una wito. Anasema bwana, ni kweli nasikia lakini bwana naogopa. Ukifungua kanisa tu, sadaka utatoa mwenyewe mchungaji, vyombo utanunua mwenyewe, utajenga mwenyewe, kila kitu utafanya mwenyewe. Ngambia kwa nini? Anasema kwa sababu washirika wetu hatujawafundisha kumtumikia Mungu na mali zao. Akaambia mimi kwa tiki hii, bado. Bwana apewe sifa. Akaambia mimi bado. Kwa kumbe mpaka watumishi wengine wanaogopa kuingia kazini. Kwa sababu nikiingia tu kazini mimi basi. Bwana apewe sifa. Mimi basi. Lakini kumbe ni nini? Hatukuwa somo mkaelewa. Na kweli mimi siwezi kusema nikukamue mtu ambaye huna kitu. Huna nikukamue nini? Lazima kwanza umpeleke ng'ombe malishoni, akishakula ndio unakuja fanya nini?
Kukamua maziwa.
Huwezi kukamua ng'ombe ambaye hujamlisha. Bwana apewe sifa. Wapendwa, mnanielewa?
Amen.
Lazima tukufundishe uchumi wako ukue. Ukishakuwa, tukisema hapa kelele tunataka milioni 7, usipoenda tutatandika fimbo. Lakini kipindi hicho hizo 7 kwa Kennedy zipo nyingi, akitoa 7 hatetereki. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu tunaelewana?
Amina.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana lakini ndio maana nasema kwamba upate ushauri sahihi wa kazi yako, wa biashara unayofanya, ili usifanye kwa hasara. Andika business plan yako, andika mpango wako, na mpango huu njoo tuongee. Tukiangalia mpango unakupeleka chaka, tukwambia huu unakupeleka chaka. Kwa nini usianze hivi? Kwa nini usiende hivi? Hatukufundishi kitu ambacho tumefeli, tunafundisha kitu ambacho sisi tumepita na tumeona faida zake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumeona faida zake. Kwa kama tumeona faida zake, na watu wanataka waone faida zake. Wakati JCC inaandaa ile fomu ya matoleo, wale wana ile fomu ya matoleo, si ndio? Kuna sehemu ya note, si ndio? Si ndio? Kuna sehemu ya nini? Syphilis. Kuna sehemu ya syphilis.
Katika zile noti kuna noti 10,000, noti ngapi? Ngapi? Alafu mpaka ngapi? 1,000. Hii yote haikuwekwa kwa bahati mbaya. Kabla ya kufanya chochote, wakati tumekaa tuliplani kwamba tutengeneze kanisa lenye nini? Uchumi. Na tutalijuaje kwamba uchumi wa kanisa umekuwa? Kutokana na haya hizi zinapoingia kwenye kanisa. Tukiona kila mwaka tuko hapa, washi kanisa nzima ni 100 100 100 100, tunaweka moja moja moja, tuko chini kiuchumi sana. Tukiona mbili mbili zina tunaona he kula, tukiona tano tano ehe, kumi kumi ehe, tayari hapa kunaanza kufufuka. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hesabu sadaka kila siku utasikia 10 ngapi? 3. 10 ngapi? 20. Wanahesabu. Hawa, si ndio jamani? Simeandika. 5 ngapi? 30. 5 ngapi? 100. Aha, pia. Kwa hiyo kama ni hivyo, inawezekana tuna tayari hata kuna hatua tumepiga. Kwamba hizi 5 sasa zilikuwa moja, sasa zishafika 20. Tunapiga hatua. Tunakuwa. Hatuna haja ya kuingia nyumbani kwako kuuliza, kufunua masufuria kuangalia. No, tutaangalia hapa tu. Tunajua kanisa linakuwa au halikuwi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tutaangalia hapa tunajua tayari tunakuwa au hatukui. Ni hapa tu. Kwa tukiangalia hapa tu tunaweza kujua kwamba watu wetu tulionao JCC Bokomnela hali gani? Bwana apewe sifa. Wako hali gani? Kwa hiyo tukileta mpango tunataka tununue kitu, tununue gari ya milioni 14 Injili, tunaangalia hapa. Kama iko moja. Kila Jumapili iko moja. Kila Jumapili iko moja. Tusitishe mpango wetu. Twende tukajifunze kwanza. Haleluya. Twende tukafanye nini? Tukajifunze kwanza. Tusilete mpango. Tukileta mpango tutaumbuka. Bado tuwachanga. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ninatamani sana plani yako iandike vizuri. Naomba kila mtu awe na nini? Na plani. Nadhani hii plani itakuwa ni mara ya pili natamka. Kuna plani tushatamka mara ya kwanza. Frank, plani iliandikwa?
Nilitoa maelekezo.
Iliandikwa plani ya kwanza. Kwa mtu ana plani ya kwanza. Ale ana plani ya kwanza ambayo ilitangazwa na mchungaji kipindi kile, nyoshe mkono. Unayo? Mmoja. Mwingine? Unayo? Ehe. Sasa hiyo wale kwenye ile ya mwanzo tutaonana tuizungumzie. Tutaonana tujue umefika wapi. Ambao hawana kabisa plani. Huna plani kabisa ambayo umeandika. Huna mpango wote ambao nataka nifanye kitu fulani, nataka nitoke sehemu fulani. Huna plani. Nyosha plani, nyosha. Sio dhambi. Ni darasani. Asante. Wengine wote mnazo plani, si ndio? Mbili. Mnazo tayari. Mmeshaziweka kwenye maandishi. Au ziko kichwani tu? Ziweke kwenye maandishi. Moja, weka kwenye maandishi. Weka kwenye nini? Ndio maana nikasema chukua daftari, andika. Plani yako weka kwenye maandishi. Weka kwa nini? Maandishi. Ili uweze ikuhukumu vizuri. Iweke kwa maandishi, kwa kichwani hapo utapuuzia. Iweke kwenye maandishi. Alafu njoo tu discuss hiyo plani yako. Halo? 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 Asifiwe, halo? Hiyo kichwani safi sana, lakini iandike. Iandike. Hatuwezi kuja tukasema bwana plani iko kichwani, mtu aanze kudiscuss hiyo kichwani kwako. Iandike, weke mikakati yako. Bwana, mimi nataka kununua nini? Fuso. Andika hapa. Nataka kununua fuso. Tuanze kushauriana ili ununue fuso, tunaanza kuangalia. Kipato chako kikoje? Ikoje? Ukifanya hivi, fanya hivi. Tuanze hapo. Unataka kununua fuso, hatuoni maandishi. Hatujui hata bei ya fuso ulioandika unataka fuso bei gani. Asifiwe.
Kwenda showroom hapo.
Kwa hiyo lazima kuna vitu vya msingi vya kufanya. Plan lazima uandike. Bwana apewe sifa. Plan lazima fanya nini? Uandike. Unaona Baba Godi? Baba Godi una bodaboda ngapi? Moja. Sasa nikufundishe. Yaani ifike sehemu iache. Uwe ni CEO. Uwe nani? CEO. Kwamba una Saba wanakuja wanaleta nini? Hesabu. Wanaleta nini? Hesabu. Lakini sasa ili toka katika hiyo moja lazima tufundishe. Tusipokufundisha hata hiyo moja hutoki, unabaki hapo hapo maisha yako yote. Ndio maana lazima uje tukufundishe na tukushauri. Utoke kwenye moja uende kwenye mbili, kwenye tatu. Mwishoni hauna haja kila Jumapili kwenda mjini. Ni wao wanatuma tu. Wewe unaangalia account bank, wanakutumia tu. Wewe unaangalia tu, hey, imeingia. Bana hii bado haijaingia, imeingia. Maana biashara usitoke katika mkondo unaofahamu. Tembea katika mkondo unaofahamu nini? Unafahamu. Usiingie katika sehemu nyingine ambayo unafahamu nayo. Kama umeanza hiyo hiyo, anzia, endelea na hiyo hiyo. Njoo upate ushauri namna ya kutoka kwenda zaidi. Economic growth. Kuwa kutoka hapo. Bwana apewe sifa. Kuwa kutoka hapo. Kuna njia za kufanya kukua kutoka hapo. Tujifunza. Kwa hiyo naomba andika mpango wako. Andika mpango wako. Show shauriana. Kuna baba mmoja alikuwa na pikipiki kama yako hapo. Alikuwa anakuja anapaki pale shiri kwetu. Akapiga pikipiki, akapiga pikipiki, akanunua bajaji. Akapiga bajaji, akapiga bajaji, akapiga bajaji, akanunua Noah. Sasa Noah ikawa ya kubeba nini? Watalii. Bajaji ile inamaliza malizika, inapiga pale kijiweni kwake, anapiga mtoto anapiga. Lakini yeye anakuja tu, kazi yake ni kuletewa nini? Ameacha tena na nini? Na kuendesha. Kwa hiyo hakuna biashara yoyote ambayo inatakiwa kubaki hivyo hivyo. Mimi hapa nimejipa muda wa kufanya kazi. Ikishafika mwaka fulani sifani, natakiwa sasa nibaki katika uongozi. Lakini ndio maana kwamba natengeneza watu. Tengeneza sasa hivi, natengeneza watu ili tufungue maeneo, tufike sehemu sisi tuwe masio. Sasa haya ni lazima tujifunze. Hayo kama singejifunza mimi maisha yangu yote kwanza ni kazi tu, mimi na spana, mimi na spana, mimi na spana zangu mpaka nanuka spana. No, ifike sehemu pana chini, lakini unafanya kazi kwa kutumia nini? Kuongoza. Kwa sababu tayari umeshakuwa na nini? Internet. Umeshakuwa na network kubwa. Kwa hiyo unafanya kazi kwa network ulionayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biashara yoyote inahitaji ushauri. Na kaa hapo kwanza kwa muda. Plani yako yoyote unayoandika lazima upate ushauri kwa watu ambao wana ufahamu mzuri juu ya biashara. Bwana apewe sifa. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja siku moja, nilikuwa nafuatilia mtu mmoja alikuwa anaongea. Akasema sasa hivi kuna mawinga. Unafahamu mawinga? Nani anajua mawinga? Mawinga. Mawinga anaela.
Wanapiga hela nzuri sana.
Kuna mawinga wa kike, wanawake, mawinga. Yaani ukifungua simu yake tu utaona status pale. Gauni ziko mpya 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 mpya. Yaani utaona ke? Lakini hana gauni, hana duka. Hana gauni hata moja. Lakini kaposti kwenye simu yake pale magauni 100 kidogo. Vitu vyote mjini anavyo. Anakwambia piga tu hapo. Wewe ukipiga tu anakwambia hiyo bei fulani. Subiri dakika fulani, anapiga tu simu kule Kariakoo. Nipakilie kitu fulani niletee Boko Mnemela. Kinakuja pale pap picha. Unafikiri Recho ana maduka Kariakoo. Hana duka, ni winga. Ni nani? Ni winga. Wanawake mjini wanaendesha ma Lexus, mavyete kwa sababu ya winga. Kwa sababu nini?
Winga.
Yaani yeye simu yake hiyo. Instagram anaposti tu matangazo ya nguo, matangazo ya vitu fulani, vipodozi, nini, vitu kibao. Mpaka serikali jana inasema walipe kodi. Sasa naona serikali inaanza kuwajia juu walipe kodi sasa. Bwana apewe sifa. Mpaka serikali inasema walipe kodi. Kwa hiyo ni nini? Ushauri. Ushauri. Unaweza kuona una simu yako nzuri hii ikakupa utajiri. Hii simu hii huna mtaji hata shilingi. Hii vocha tu ikakupa hela. Vocha tu ikakupa hela hapa. Hii hapa. Acha mambo kuangalia sio kina Diamond nini. Hii hapa ikakupa pesa.
Sawa, ikakupa nini? Pesa. Instagram unaposti nguo nzuri, vitu vizuri, mapirika, nini, kama ni nyanya chungu unaposti hapo, nataka hizo, wewe unapiga tu pale pale wapi Loliondo, ta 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 ta, nipakilie nyanya chungu za 1000 10,000 niletee hapa. Huku umemuuzia mtu elfu ngapi? 15. Unatoa hela yako usafiri, kila kitu tayari, una 3,000 yako. Ndio wana mawinga biashara. Biashara yoyote ndio ilivyo, unanunua ili upate faida. Unanunua kitu unakipeleka sokoni unapata faida, ndio biashara. Lakini utafanyaje? Mpaka upate watu wa kukushauri. Mpaka watu wa nini? Wa kukushauri. Anza vinguo viwili vitatu, vile vitano, nenda ingia kwenye winga, posti ziko kibao, hata kama ulikuwa na vinguo viwili tu. Kuna dada mmoja mimi ananifurahisha sana. Ananiambia, kaka, nimefungua duka. Njoo uone duka langu. Sikuona kuna duka. Nguo nne tu. Pa pa pa. Hapa ndio akamwambia sasa hilo hapa ni kijiwe changu cha kukaa. Duka langu hili hapa sasa. Baba akanifungulia akaniangalia angalia. Nguo ambazo ziko up to date zingia sokoni leo hizi hapa. Angalia watu, huyu anataka tatu, huyu anataka mbili, huyu anataka moja. Sasa hapa nishatuma tayari nini? Nishalipa hela tayari. Zinaletwa hapa nguo. Kwa subiri utaona. Baada ya muda huu boda boda imeleta nguo. Anasema simuona mzigo ushakuja hapo. Sio. Sasa anapigia simu. "Ah wewe, uko wapi? Haya la boda boda kukuletea hapo shilingi 2000." Sawa sawa. Akija hapo mpira langu. Nenda. Wewe boda boda peleka sehemu fulani. Hivyo. Kichwa. Haleluya. Kichwa. Kichwa lazima hatuwezi kutoka hapo kama tutakaa hivi. Tutakaa hivi. Ili mradi nanena kwa lugha basi. Kuna watu walikuwa wananena kwa lugha kama Paulo. Anasema mimi nanena kuliko nyinyi.
Nyote.
Lakini wakati wa kutengeneza mahema, kuna mtengenezaji mahema mzuri kama Paulo? Alikuwa anatengeneza ya kufanya nini? Ya kuuza. Akiuza anasema nataka kwenda Korinto, hela anayo. Akienda Korinto anaambia sijaja kwa maneno ya nini? Ya kuwashawishi. Na alikuja kwa nguvu ya nani? Roho Mtakatifu. Yaani anakwenda pale anakemea anavyotaka, maana hakuna mtu aliyemlipia nini? Wala anamlipia nini? Chakula. Anakemea maana yuko vizuri. Mfukoni yupo vizuri, hana tatizo lolote. Utamtisha nini? Unamtisha nini? Haleluya. Unamtisha nini? Kwenda kumtisha, yuko vizuri. Kwa hiyo kama tunataka kutoka, I say andika plani yako hapo. Andika plani yako kwamba Bwana naweke kabisa, Bwana nataka kufika muda fulani niwe level fulani. Usijiendee tu kwamba umeandika plani basi hiyo plani inaenda miaka milele. Haitakuwa. Piga hesabu kwamba ndani ya miaka 3 mtaji wangu ufike milioni 3, milioni 20. Malengo hayo. Tumejifunza malengo. Tumejifunza. Sasa ili ufike milioni 20 tunarudi kwenye zile discipline. Tumejifunza zile sheria. Kuna vitu vya kuacha, kuna vitu vya kuepuka, kuna namna ya kuhifadhi hela. Tumejifunza vyote. Ziko kwenye noti zako.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ili kuwe sasa. Lakini ninachokuomba cha kwanza, ukishaandika pata ushauri. Pata. Mimi nilidhani wala mwanzo nifikiri mchungaji nikasema sasa mmeshauri mpaka nimechoka. Kumbe hata mmoja hajaje kumshauri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sisi ni wachungaji Ni wachungaji Wenu.
wetu. wetu.
Mkilala njaa, anaambiwa mshirika wa nani?
Wa Chuku.
Wa nani?
Wa Frenki.
Wamefanya nini?
Wamelala njaa.
Kwa nini wasiseme kelele amelala njaa ikaishia hapo?
Kwa sababu sio kazi yako.
Kwa nini tuingizwe hapo? Kama tunaingizwa hapo, ujue tuna kitu kwa ajili yako.
Amina.
Ukitokea tu umedondoka barabarani pu, simu inanuliwa kwa wachungaji. Kwani una ndugu wengine? Hauna ndugu?
Nao.
Kwa nini unapigiwa wachungaji?
Kwa sababu yeye ndio mdhamini.
Ndio mzazi.
Ndio mzazi. Bwana apewe sifa. Nafasi ya Mungu kwako wewe, anampa mchungaji wako kukusimamia. Haujasoma kwenye Biblia anasema mtu atachana mchungaji wake. Umeona mtu atachana mchungaji wake?
Ataachana na mama.
Ataachana mamaye na nani?
Na babaye.
Sio mchungaji. Why? Ujifunze. Anasema sawa, ataachana mchungaji wake ipo. Ipo.
Hapana.
Atagombana na mchungaji wake ipo.
Hamna.
Ila kwa mama yake na baba yake fa nini? Ipo. Why? Kwamba Mungu amewapa idhini. Amewaweka kwetu kwenye mioyo yetu. Bwana apewe sifa. Ameweka nyinyi, amewapanda kwenye mioyo ya wachungaji. Sawa? Amewapanda kwenye mioyo ya nini? Ya wachungaji. Kwa hiyo kama amepanda kwa mioyo ya wachungaji, mchungaji ndio anaweza akachukua jambo lako kwa mzigo kuliko ndugu yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mchungaji anaweza akachukua jambo lako kwa mzigo kuliko ndugu yako. Kuliko nani? Ndugu yako. Inaweza kutokea tatizo tu hapo. Mtu aliyeokoka responsibility yake ni kubwa kuliko mtu ambaye hajaokoka. Bwana apewe sifa. Aliyeokoka atalipa kipaumbele kuliko ambaye hajaokoka. Ni vitu tofauti. Kwa mchungaji ana nafasi kubwa ya kukushauri wewe. Na akiona mafanikio yako akayaombea kuliko ndugu yako. Ndugu yako ataanza kusema sasa hapa tutakoma. Lakini mchungaji anafurahi mafanikio yako. Anafurahia nini? Na anayaombea. Na ndio maana tunakufundisha ufanikiwe. Kama tungekuwa tutaki, tusingekuwa tunahangaika na machaki hapa tunakufundisha. Tunahangaika kutafuta masomo kwa ajili ya nani? Kwa nini nikufundishe kama sitaki ufanikiwe? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha maana nataka ufanikiwe. Kwa unapokuja nikushauri, nitakushauri maana nataka ufanikiwe.
Amen.
Nitakutafutia mtu sahihi kama siwezi hicho kitu, akushauri utoke. Maana yake nini? Kwa sababu hatuwezi kuwa na revival UAMSHO pasipo fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa kazi fulani ya kuangalia vyombo kwa ajili ya JCC ya Injili. Vyombo kuja kuangalia vyombo angalau vya kufikia watu milioni 5, watu 5,000. Ili we mziki ukamilike ni milioni 20. Milioni ngapi? 20. Angalau useme unapiga mkutano watu 5,000. Vyombo vyake milioni 20. Vyombo milioni 20 vinahitaji ubebaji. Havibebwi tena na mkokoteni, vinabebwa na gari. Sawa, unasikia? Gari unakuja gari milioni 30. Ukitaka vyombo vya watu 10,000 milioni 40. Gari semitela. Umeona? Tunapokwenda. Kwa hiyo lazima nikufundishe, maana kuna vitu tunataka. Tukitaka kwenda kukua, lazima tukue kwanza uchumi wetu. Tufike sehemu tuachane na mtu mmoja kupambania kanisa la JCC. Kanisa la JCC lipambaniwe na washirika. Bwana apewe sifa. Lipambaniwe na nani? Washirika. Leo hii nikufundishe. Gwajima haumuoni. Kanisa limeondoka. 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 Linaendelea. Kwa nini? Walijiwekea misingi kwamba lazima tujue kwamba hili ni mali yetu. Sisi ni hii ya kwetu. Ukishasema ya kwetu utataka iendelee. Lakini ukishasema ya kwao basi wewe ya kwao hiyo. Ya kwao hayo mimi hainihusu hayo. Likitokea tatizo mchungaji hayupo basi mimi nilikuwa naendaga tu pale tu. Michango ya kwao watajenga wao. Hapana, ya kwetu. Na ndio maana tunasema hata ujenzi wapo kila mtu ashiriki ili afike sehemu aseme oh, na jasho langu liko hapa. Unaonaje unaingia kwenye hilo jengo, Huja contribute hata shilingi 100, utajisikiaje? Watu Yesu ni fimbo, wewe unajisikiaje?
Yesu ni mwema.
Eh? Wenzako wanashangilia, wewe unajisikiaje? Jiulize kwa nini wana wa Israeli wakati ujenzi wa hekalu, ujenzi wa nini? Hekalu, walitoa na kujimaliza kwa sababu walitaka kuwa sehemu ya hekalu. Kwa nini walifika sehemu wakaingia hekaluni kulilinda hekalu? Maana ni jasho lao. Bwana Yesu asifiwe. Ni jasho lao. Kwa hiyo ukifika mtu akiongea chochote kuhusu hekalu, Israeli ulikuwa unawauzi kwa sababu ni jasho lao. Jasho lao walitoa. Daudi hakuwepo, lakini aliweka hazina kwa ajili ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwepo, ameshakufa, lakini aliweka hazina. Na hata alipotajwa waliojenga hekalu, Daudi yupo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yupo. Leo hapa tukisema waliojenga jengo, waliopambana katika jengo la ujenzi wa kanisa la Boko, Yeko yupo hayupo? Unakumbuka Yeko? Yupo hayupo? Yupo. Amefariki lakini historia yake ipo. Alipiga msingi hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu lazima wewe ujiweke wivu ndani yako. Mimi kwa nini? Kikapu cha sadaka siku zote wanaenda pale ni wale wale. Kama ungekuwa unaweka kamera uangalie, timu ni ile ile. Why mimi? Mungu, kwa nini mimi? Halo?
Amen.
Halo? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi sitoe? Kwa nini mimi sibarikiwi? Na ndio maana tunafundisha njia za kubarikiwa, njia za kutoka ulipo, ili na mimi nifike. Kama kuna watu wanatoa 10 na mimi nimwage 10.
Yes.
Nitoe kwenye moja niende kwenye 10 na mimi Mungu. Na ndio tunakufundisha hizi njia za kupata utajiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama kila siku natoa 5,000 niende kwenye 10. Na nitoke 10 nitoe 2, nitoe 3 au 4 hizo 10. Nijisikie vizuri. Na ndio maana ukisikia maombi yangu katika kutoa, nasema kutoa kwa kupenda. Moyo kwa umefanya nini? Umefurahi. Sio nenda natoa huku, natoa 10 alafu huko nyumbani sina chochote. Unatoa kwa kupenda. Maana yake zipo. Zipo, unatoa za Mungu za kutosha na bado unabakiwa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa utakapoandika business plan yako, please njoo tukae tushauriane. Ninaomba asiwepo mtu yoyote hapa mwenye akili timamu asiye na business plan. Halo? Tunarudia tena. Asiwepo mtu yoyote JCC mwenye akili timamu. Najua hapa watu wote mna akili timamu. Lazima kila mtu awe na mpango. Tunaomba tuone foleni ya watu kuja kuleta mipango yao. Kuleta nini? Mipango yao. Tutatangaza siku, tutakaa hapa kwa ajili ya kupitia mipango ya watu. Baba mzuri huwa anafanya management ya familia. Anawekea vizuri mipango ya familia. Sisi ni baba wenu wazuri. Tunataka familia yetu ya JCC tuweke utaratibu mzuri. Sawa? Kuna ndoa ziko kwenye matatizo kwa sababu wanaume
Kiuchumi.
hawapo makini kupambana kuinua familia. Hawapo tayari kupambana kuinua familia. Wakija tukikaa, kuna maeneo tutawachokonoa, tutachekeleza hizo nazi, zitakaa sawa. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu masikini hapa. Nimesema nini? Hakuna masikini hapa. Hapa tuna tatizo tu la matumizi ya resource tulizo nazo, hatujui namna kuzitumia. Tulipojifunza kuhusu viungu vitano, Mungu amempa kila mtu kitu, na katika vitu alivyokupa kuna kitu unafanya vizuri.
Tatizo unafanya kile ambacho ukiwezi. Wewe ni mtaalamu wa kulima nyanya chungu, unalima parachichi. Wewe parachichi hujui, wewe nyanya chungu pale zinakusubiri. Nyanya chungu ukizilima, zinatoka. Maana unazijulia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni ushauri mnatakiwa muupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, yako matatu. Anamaliza.
Mchungaji samahani, nilikuwa naomba unisaidie na swali.
Karibu. Karibu.
Je, kama mimi nikifanya mpango wangu labda ni kukopesha pesa na watu wanilipe kwa riba, nitakuwa natenda dhambi au?
Bwana apewe sifa. Unakopesha pesa, watu wanakulipa kwa nini?
Kwa riba.
Kwa riba. Waislamu kwao ndio shida. Waislamu kwao ndio nini? Kwani benki unapokopa wanakupa wanarudisha nini?
Riba.
Eh?
Riba.
Tumesoma Biblia. Akasema hii ya kwangu ungeweka kwa nini? Tumesoma katika kuna mifano Yesu alitoa. Eh? Haujasoma mifano? Ilisemaje mifano? Akasema kuna mtu mmoja alipewa afu akufanya nini? Hakuzalisha, si ndio?
Ndio.
Yesu alipokuja akamwambia ungepeleka kwa nani?
Wakopeshaji.
Alafu wangefukia. Wangefanya nini?
Wangetuzalishia.
Alafu angekuja angepata nini? Faida. Umeelewa? Umeelewa? Ungepata nini?
Faida.
Kwa hiyo hiyo si ni biashara.
Amina.
It's a business. Tunapoongelea business ni business. Sawa? Ili mradi ukabi mtu uibi, unatumia kitu kupata kitu.
Amina.
Sawa eh? Haujaiba, umechukua pesa yako unakopesha hiyo. Ule muda ambao umekopesha unakaa ni kama umepanda mbegu.
Amina.
Unapoenda kupanda mbegu unapanda, alafu muda mwingine unakaa unasubiria ziote mpaka zizae uanze tena kufanya nini? Sasa mwingine baada ya kupanda hizo anapanda fedha, anapanda vitu. Hawa wanakuja kutukopesha, wanapanda. Wanapokuja kuhangaikia kila siku, kila siku anatembelea ule muha, ni kazini yupo, jasho linamtoka, ametoka mali moja anazunguka kwa kina mama kukusanya, anateseka, hela yake ile angekaa tu nayo, lakini kaingiza nini?
Amina.
Biashara. Kwa hiyo ziko biashara nyingi ambazo unaweza kufanya na ikakutoa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa cha msingi, andika mpango wako, njoo nao tukupe ushauri ulio sahihi, usiingie hasara. Maana tumesoma katika Methali 11, tumesoma katika Methali 23,
Na
24, ushauri wenye akili. Sawa, ushauri wenye nini? Akili. Na ili mtu akushauri vizuri kutoka ni mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka au mchungaji atakushauri ili utoke, lakini mtu mwingine hawezi kushauri maana utamzidi. Umeelewa vizuri?
Amina.
Na ndio maana nimefundisha tangia mwanzoni kwamba hivi, ikitokea hapa mtu amepata shida, cha kwanza anamfuata mchungaji. Kwa nini? Ndani ya moyo mchungaji kuna rehema kwa ajili yenu, huruma.
Amina.
Ameweka huruma kwa ajili yako. Ukifukuzwa, mchungaji hayuko tayari kuacha utange tange, atakuchukua atakuweka kwake. Lakini mshirika anaweza akapishana na wewe hapo akasema, nenda kwa mchungaji Frenki. Tena anafanya kuelekeza kabisa mshirika. Nenda kwa mchungaji Frenki. Nenda kwa mchungaji Chuku. Yeye amwambie njoo kaa hapa. No. Na ukifika kwa mchungaji hana pa kukupeleka, utakaa. Kwa nini? Rehema. Sasa hizo Mungu alizozipanga kwao, kama mnaziamini zipo, basi zinaweza kukusaidia hata katika masuala yako, hata katika ushauri zinaweza zikakusaidia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama Mungu sawa amewezesha au ametusaidia, tumetoka wawili tumefika 20, tumefika 50, tunafika 100. Maana yake ni kwamba iko neema. Iko nini? Iko nini?
Neema. Kama iko neema ya Mungu, kupitia neema hiyo hiyo ya kutuzidisha kinamba, neema hiyo hiyo inatuzidisha kiuchumi. Tunaelewana? Tuko Jumatano tunaelewana kwamba neema ya Mungu. Kwa nini maana nasema neema ya Mungu? Neema ya Mungu ndio inayofanya mambo mengi yaende.
Amina.
Sio akili, neema. Neema ya nani? Hata mazidisho ya kanisa, ufahamu, ukuaji kiroho, stawi ni neema ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ni neema nani? Kwa hiyo kama unataka kukua, kama Mungu amekupa watu, watumie. Kuna vitabu waga nanunuaga na nasomaga, sehemu nyingine nataka kukodi kwa ajili ya kusoma library. Nilikuwa nasoma vitabu vingi nataka kuchukua library nasomaga kwa ajili ya narudisha. Lakini ukiangalia kuna vitu vingine ambavyo wewe huwezi kwenda kusoma library. Wengine tena kusoma, lakini wewe utavisoma library. Bwana apewe sifa. Vingine sisi tunasoma library, lakini wewe hutasoma wapi? Tutakupa sisi wewe. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nasoma siku moja kitabu cha kanuni za usio. Kitabu kinauzwa ghali. Kanuni za usio. Kinauzwa ghali. Kwa hiyo inabidi niende nikodi, nisome, nirudishe. Nikodi nisome, nirudishe. Nikikitafuta kwenye mtandao sikioni. Inabidi niende kakodi. Bwana apewe sifa. Lakini nini? Tupate chakula cha kulishana. Tupate ufahamu wa kufanya nini? Wa kulishana. Wakati nakulisha na mimi najilisha. Bwana apewe sifa.
Amina.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo hata hiyo biashara unayosema ni biashara haina tatizo. Jambo la pili, omba, ombea hiyo plani unayoiandika. Maombi juu ya plani yako. Ni maombi ya plani yako. Usiandike tu plani alafu ukaitupa huko. Andika plani yako, mpango wako unaotaka kufanya. Sasa uingie kwenye maombi kwa ajili ya mpango. Andika mpango wako, uingie nao kwenye maombi. Mpango wako ingia nao kwenye nini? Kwenye maombi. Naomba tufungue Methali 3. Methali 3:5-6.
Methali
Alafu Zaburi ya 90 mstari wa 17. Methali 3.
Tano.
3 5 6. Alafu Zaburi ya 90 mstari wa 17. Nisomee hapa. Alipata nisomee. Methali 3:5 hadi 6.
Methali 3:5 hadi 6 inasema
Hadi 6.
Hadi 6, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Mtumainie Bwana kwa nguvu zako, wala usizitegemee nini?
Akili zako mwenyewe.
Na
Akili zako mwenyewe.
Na
Akili zako mwenyewe.
Kwa hiyo ili tuweze kufanya hii plani yetu itoke, matumaini yetu ni Mungu. Matumaini yetu ni nani? Ndio tunarudi pale pale, kuwepo kufundishwa mambo ya kimungu, kumfahamu Mungu, kumpenda Mungu, kumuishi Mungu. Sawa, kuna kutengeneza wewe kuweza kumtumainia Mungu. Huwezi kumtumainia Mungu pasipo kujifunza mambo ya Mungu. Lazima tujifunze mambo ya Mungu, lazima tumheshimu Mungu, lazima tuatendi kwenye ibada, lazima uwe na ibada na Mungu. Nikasema ibada na Mungu, hii hapa ni tendo la ibada, lakini ibada ni lifestyle na Mungu.
Amina.
Halo?
Halo, inakutengeneza kumtumainia nani?
Amen.
Mungu. Zaburi ya 90 mstari wa 17.
Inasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe.
Rudia tena.
Na uzuri wa Bwana
Uzuri wa Bwana
Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe.
uwe juu yetu, Bwana Yesu asifiwe. Asema na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Katika maombi yako, uzuri wa ukuu wa Bwana uwe juu yako na akufanyie thabiti kazi ya mikono, yani iwe imara. Hicho unachokifanya unakiombea kwamba Mungu akifanye kiwe imara. Hii project ya kujenga shule ya msingi, ya kujenga nasari Boko Mlemela ya kanisa, tunaipeleka kwenye maombi. Mungu, tunahitaji kuwa na nasari ya kanisa la JCC. Halo? Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaomba hii kazi iwe thabiti. Tunaomba iwe nini? Iwe thabiti. Tunataka tuone matokeo. Bwana apewe sifa. Kwa lazima huo mpango upeleke mbele za nani? Za Mungu. Upeleke mbele za Mungu, uombe mpango wako, Mungu ausimamie. Mungu afanye uwe nini? Uwe thabiti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumeona cha kwanza lazima uandike mpango. Ukishaandika mpango wako au plani yako kwamba nataka hiki kitu, na ukishakiandika lazima, nishakufundisha tangia mwanzoni kwamba lazima ukiepe muda, kwamba mimi ndani ya miaka 10 hii nataka A, B, C, D, E, F, G. Unaupeleka sasa kwa Mungu. Mungu, huu mpango naomba sasa nisaidie. Naomba sasa usimamie. Naomba sasa kila kitu, maelekezo na nini, naomba nisaidie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maelekezo na kila kitu usaidie wewe. Alafu mwachie Mungu. Mwachie Mungu aulinde mpango wako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12 anasemaje? Namba mstari wa 11. Anasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi aliyowapia baba zako kwamba atakupa. 12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kukubariki kazi ya yote ya mkono wako, nawe utafanya nini?
Utakopesha.
Utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Bwana apewe sifa. Sasa hapa unaona katika maombi yako, hizi ndizo ahadi Mungu alizoziachilia, na tunaomba kutokana na ahadi za Mungu. Bwana apewe sifa. Tunaomba kutokana na ahadi za Mungu. Tusiombe kama watoto wadogo holela holela. Tunaomba kutokana na ahadi za Mungu alizotuahidi. Mungu ukimfunga Ukimkamata kwenye ahadi zake hachomoki.
Amina.
Bwana apewe sifa. Hachomoki. Tatizo tunaomba nipe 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 nipe, lakini twende na ahadi za Mungu, tumkumbushe. Tufanye nini? Kwa sababu alishazisema. Just mkumbushe Mungu, umeniambia hiki, umeniambia hiki, kwa neno lako umeniambia hiki, umenipromise hiki, viko wapi? Viko wapi? Na last season nikumbuka nikufundisha kwamba sio kila ukiingia kwenye maombi unasema nini? Nipe, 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 nipe. Sometimes unaenda kumuinua nani? Mungu tu. Kumuinua Mungu tu, kwa sababu anajua needs zetu. Hello? Anajua uhitaji wetu. Kwa muda mwingine unamuinua tu, unamsemea ule uzuri wake tu, unamuinua tu, alafu yeye anafanya. Nikasema hivi, mtoto akija kwako kila siku, naomba nipe, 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 hata wewe mzazi unafika sehemu ukiona simu yake tu amepiga, unafanya nini? Inakudisappoint kabisa. Kama Madiki kila siku akipiga nipe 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 nipe. Kama siku Madiki tu, hapa sasa unaanza kujipanga, nimwambie. Lakini kama anakuja kila siku anakusifu, anakusifu. Nitoa mfano kwa Anthony, Diki anakusifu baba baba baba. Yaani utafika sehemu mzazi unakuwa na deni na mtoto. Kwamba ni hata kama hajasema, automatically wewe mzazi utakafanya nini? Fanya jambo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tujifunze pia kuomba kwa kutumia maandiko. Tuombe kwa kutumia maandiko. Maandiko ndiyo ahadi ambayo tunatakiwa tutembee nayo. Ahadi zile. Hapa anasema atatufunulia, sawa? Tena anasema hivi, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Tumwambie Bwana ile hazina nzuri sasa funua. Kumradi naomba Bwana, naomba sasa fanya. Hii program unafanya, fanya. Yaani nakwambia hivi, program usiangalie kwamba ya mamilioni. Jamani, usiwaze program za mamilioni. Anza kuanzia hapo hapo unapoweza.
Amina.
Una shilingi 15,000 ipeleke. Ipeleke kazini. Ikirudi inarudi 20.
Amina.
Ipeleke. Inarudi 25, ipeleke. Ipeleke. Ukitaka kusubiri uwe na hela nyingi ni ngumu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa. Lakini cha msingi mtumainie Mungu. Kwa lazima uwe na maombi sana katika programu yako. Jambo la tatu la mwisho kwa leo, na ni la mwisho kabisa la kufunga, hakikisha unasimamia vizuri plani yako mpaka isimame, mpaka itoe majibu. Hakikisha unasimamia plani yako, si hakikisha unasimamia plani yako mpaka itoe majibu. Na ndio maana tulijifunza kwa habari ya saburi. Tulijifunza kwa habari ya nini? Kuwa na nini? Saburi, kwamba hivi vitu vyote tunavyoviplani leo, hizo plani zako zote utakazo plani, sawa, vyote utakavyo plani, kumbuka tu kwamba fedha na mali ni ya nani? Vya Mungu, sawa, ni vya Mungu, na sisi tutakuwa ndio tunavyo vitu. Nikafundisha nikasema hivi, dhahabu, almasi, Mungu alizistore kwenye ardhi kwa ajili ya watakatifu, sawa, aliziweka kwa ajili yetu. Hivyo vyote vimewekwa kwa ajili ya kanisa, sawa. Ni moja ya utajiri wa kanisa tuliokirimiwa. Tatizo ni kwamba hatufahamu. Nikasema hivi, kuna mtu alichimbua hapo akafikia dhahabu hapo chini. Ni nani? Unafikiri aliziweka kwa ajili ya Wahuni? Unafikiri aliweka kwa ajili ya majambazi?
Alitoa kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili yetu sisi. Na ndio maana akasema dhahabu, fedha na dhahabu ni nini? Ni mali yangu, ni mali yangu. Na sisi ni watoto nani? Tunaorithi. Tunaorithi. Kwa hiyo hizi ni za kwetu. Issue ni kujua kwamba hivi ni vya kwetu. Sasa ukishajua ni vya kwetu, kila unachokipata utakiprotect, utakiwekea ulinzi.
Amina.
Bwana apewe sifa. Hapa ndio kuna kasheshe mno mwishoni hapa. Kuhakikisha kwamba unaisimamia, hakikisha hiyo plan unasimamia mpaka inasimama. Unaisimamia mpaka inasimama. Halo? Unajua? Huyu jamaa ni mtaalamu sana wa kompyuta huyu. Yaani jamaa ni mtaalamu kweli wa kompyuta huyu. Tukajua wewe? Mtaalamu kweli wa kompyuta huyu. Safi sana. Yaani katika masuala ya kompyuta huyu jamaa yuko vizuri. Sijui anaogopa nini. Anaweza kaanzisha kitu chake cha kompyuta Boko hapa. Akaanzisha hata studio yake hapa. Simple tu. Akawa anafanya vitu. Anaweza akafanya vitu hapa. Watu wanapigwa picha wanaenda kusafisha mjini, akatusafishia hata hapa hapa Boko. Huyu ni yeye mwenyewe tu kwanza sasa kupiga ngazi kwanza kupiga bana, sasa imechoka. Nataka ifanye kitu fulani. Kuna watu kila mtu ana material, tuna material. Jamani, tuna material ndani ya vichwa vyetu. Sio kawaida.
Amina.
Halo?
Amen.
Tuna material, wachanga wakasome.
Amina.
Lakini ni jinsi ya kuingiza kazini. Ni jinsi ya kuthubutu. Mambo tunaogopa. Kuthubutu ndio tunaogopa hapo. Mchaga sio mtu wa kuogopa. Wachaga wanathubutu. Wachaga ni mabingwa wa kuthubutu. Ukienda Malawi wapo. Wapale kuti Malawi. Sawa? Wachaga wanathubutu. Ukienda Zambia wapo, utasikia tu shiponi shiponi. Na wana maduka yao kule. Ni wanathubutu. Ingawa sasa hivi wameingia katika upande mwingine, lakini ni wathubutu. Kanisa sio watu wa kuthubutu sisi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sisi watakatifu tunaogopa kuthubutu. Unaanza tu tengia sana, tengia sana, tengia sana. No! Hakuna mtu ambaye alifanya bila kupata na tatizo. Lazima upate changamoto ili ujifunze.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiingia sana unajifunza. Hivi unafikiri Frenki kufuga kwake kuku kote kule hajawahi kufiwa na vifaranga? Hajawahi kuingia hasara ya vifaranga? Changia sana, lakini amejifunza. Ha, kumbe kuna ugonjwa unaitwa nini? Kombora, si kombora. Kuna mwingine anaitwa sukasto, sukasto, si ni kombora ni ugonjwa, si ni dawa. Amejuaje? Baada ya kupitia changamoto. Bwana apewe sifa. Sasa tunaogopa hizo changamoto. Lazima tuface changamoto ili tuweze kutoka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usiogope. Hakikisha unaingia, unaulinda hivyo hivyo, pambana nao mpaka usimame mradi. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo leo tunashia hapa. Cha kwanza nimesema andika mpango. Andika nini? Mpango. Andika mpango. Huo mpango ukiandika, tunaomba uje tukae tushirikiane tuongee. Andika mpango wako, uje tushirikiane tuongee. Wakristo wa leo mna matatizo haya. Nasema kweli. Na mpango wangu wa milioni 30 nikipeleka kwa mchungaji nitakuwa naomba labda nitoe mafungu. Hatutaki mafungu yako. Nishafundisha tangia mwanzoni. Hatutaki fungu la mtu. Na hatutaki fungu la nani? Kama utamtolea mwanamke wako, acha. Hatutaki fungu lako. Tunakufundisha utoke hapo ulipo. Najua kuna watakao fanya kazi ya Mungu na kuna ambao hawezi kufanya. Watoto wote wafanani nyumbani.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na juzi nikakwambia kanisa ni hospitali. Kuna machizi wamo, kuna wazima wamo. Kazi yetu sisi ni kufanya nini? Choma sindano. Choma sindano. Choma sindano. Imeshakaa sawa sawa ili safi. Kama bado haijakaa sawa sawa, choma sindano. Ndio kazi ya wachungaji sisi.
Mpaka mtu anakaa sawa sawa, anaanza kutoka sasa huyu sasa amekaa vizuri. Sawa. Lakini tumechoma mashindano kweli kweli hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo njoo tukushauri. Njoo tukushauri. Hatuhitaji chochote katika hicho utakachopata. Tunahitaji tutoke hapa tulipo, twende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaonaje kama mnakuja hapa mmepaki gari zenu hapo kama 18, 20, 30, mimi mchungaji nitaanza kusikia vibaya?
Hapana.
Nitafurahia watoto hao wamebarikiwa. Hata ninapomaliza kazi yangu nikiondoka, nimewacha watu wako vizuri kiroho, kimwili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mnasema hapa tunataka kule kuhubiri Soga, tuanze kutembea kwa miguu.
Hapana.
Hawa shirika washeni magari tia mafuta tuende Soga. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka mmoja tulikuwa tumeenda kuhubiri Sumbawanga. Wakati tunarudi tumefika Iringa. Akatupigia rafiki yetu mmoja. Sasa hivi ni profesa. Akatupigia simu, naomba mkifika Iringa msimame, sisi tunatokea, yeye anatokea Songea. Msimame hapo Iringa nije tuzungumze kidogo na nini, niwapongeze. Tulikuwa tuko na Isuzu jana, tuko na Isuzu jana. Kwa hiyo tulipofika Iringa pale mjini tukapaki Isuzu jana, tulikuwa tunamsubiri yule ndugu anatokea wapi? Songea. Akafika pale papa, alifika pale akaongea mawili matatu, akatuchukua akatupeleka hotelini, akasema jamani, na mbele tule chakula. Akatuandalia chakula kizuri. Chakula kizuri. Sawa, tukala vizuri. Tukajisikia vizuri kwamba I say kumbe iko hivi. Bwana apewe sifa. Tujisikia vizuri of course. Tujisikia vizuri sana. Lakini inaonekana mnatoka kuhubiri Soga, mnarudi mna miguu yote na mavumbi, mnatembea hata mua huwezi kula. Alafu unamwambia mtu Yesu anaokoa. Si kuja mtu. Hawezi kuja. Mtu hawezi, anaona vumbi kuanzia chini mpaka nyayo nyusi zote ni vumbi. Lakini aone Geoffrey anafika pale, kapaki mashine yake pale vile. Alafu anakuja yule mtu Yesu anaokoa, amepaki pikipiki yake pale. Mtu haokoki. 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 Anaokoka na anamsikiliza. Anafanya nini? Anamsikiliza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tutoke level moja kwenda level. Mungu ameweka hizo resource kwa ajili yetu, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya kazi yake. Injili leo hii tuna struggle kwa sababu hatuna fedha. Nilikuwa niende kuona mkutano Njombe, mkutano wa wiki nzima, budget imekuja karibu milioni 4, hatuna. Sawa, nimeshindwa kwenda, hatuna hela. Hatuna hela, itakuwa milioni 4. Nikakaa Njombe, nipige Njombe. Project yangu mpaka kumaliza Njombe ilikuwa inahitaji milioni 10. Hatuna milioni 10. Kugusa vyombo tu kwa siku jukwaa milioni 3. Jukwaa kwa siku milioni ngapi? 3. Vyombo kwa siku 600,000 vidogo. Lakini unataka vyombo full milioni 1.500,000. Hatuna. Piga hesabu ya siku 10. Milioni 15 vyombo tu. Hatuna. Lakini kama tungekuwa tuna uwezo, tuna vyombo vyetu hapa na gari letu, nawasha tunaenda pale. Mafuta ni nini? Mafuta. Kwa hiyo ni muhimu sana tutoke. Kwa hiyo naomba andika business plan yako. Wana wachungaji watakushauri, watakutafutia mtu. Si kila kitu sisi tunaweza tukakujua. Tutakutafutia mtu ambaye katika hiyo unachotaka kufanya ana ufahamu mkubwa katika hilo jambo, atakusaidia. Nimefundisha nikasema vipi? Sisi wenyewe wachungaji, askofu ametutafutia mpaka watu wa kutufundisha. Na tuna wengine mpaka Marekani tunaingia nao kwenye nini? Kwenye kikao kila Jumanne. Tunakaa tunazungumza nao, wanatupa njia za kutoka. Kwa hiyo kuna wigo, kiongozi wako anaweza kukutafutia mtu wa kukushauri katika hilo ambalo alifanya, anaweza kusaidia. Karibu.
Mimi nataka tu nieleweshe hapa kwenye kipande hiki cha ulizungumzia habari za winga ambaye anafanana tu na dalali. Sasa nataka tu niulize kwamba dalali ni dhambi ama sio dhambi? Kwa sababu kuna mazingira, mfano labda ninaweza nikafungua duka nikaajiri kijana auze duka.
Sawa.
Sasa yule kijana mimi sabuni nikawa nauza 500, bei yangu ndio nimeandika, kumbe yeye anauza 800. Maana yake sasa kile ambacho anazidisha anachukua.
Sasa ndio nikawa nauliza hapo inakuwa dhambi sio dhambi? Maanake hapo amefanya mambo ya winga hapo anauliza.
Asante sana. Nimekufundisha kuhusu winga. Nadhani uliwahi au ulichelewa. Nimesema hivi, winga hana hata nini?
Ofisi, hata ofisi.
Hana nini?
Ofisi.
Ana nini?
Simu.
Simu. Kwa hiyo anauza online. Kwa ananunua, anauza kwa profit. Wewe unazungumzia habari ya duka kwamba dukani kwako umeweka mtu, umeshaweka bei pale, ushaandika bei. Huyo wa dukani huyo sio dalali, sio winga. Kwa sababu tayari hilo ni duka la kwako, huyo umemwajiri wewe, unamlipa mshahara. Unamlipa nini? Tofauti na winga. Yeye anachukua, anapeleka na supply, anaweka cha kwake katika biashara yake. Lakini ukishafungua duka, hilo duka lako wewe hapo unapouza wewe, ukamweka mtu akaja kupanda juu, huyo ni tatizo. Umeelewa? Huyo sio winga. Winga yeye ana yani fundishe. Kuna maduka magodown hapo Kariakoo. Vitu vinapokuja wale wana supply kwenye mitandao. Wanauza kwa kutumia hivyo. Na wenyewe pia hawana maduka. Wanazipiga picha, wanaziposti. Kwa hiyo unachukua katika posti zao. Na wao duka lao ni wewe. Kwa hiyo unapochukua kwenda kuuza ndio duka lao. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Umeelewa?
Kwa hiyo anauliza ukiongeza hivyo bei, je, sio dhambi?
Una swali?
Ndio anachotaka kuuliza.
Kuongezea vipi dukani au kwa winga?
Yaani hivyo winga ukichukua kwenda
Winga ni biashara, yani tuseme vipi, yule mtu analeta mzigo, anaweka wapi? Anaweka wapi? Store. Anazipiga picha, anazisupply. Wewe ndio duka. Wewe ndio nani?
Duka.
Maana winga ni wewe ndio duka. Wewe ndio unachukua, utauzaje ni wewe ni duka. Yeye sio duka. Yeye anakupa bei ya jumla. Wewe ni duka.
Amina. Sawa.
Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Duka. Utaisafirisha uende nazo Mtwara. Ukifika kule mtu akwambia sitaki, juu yako. Urudishi wapi? Sawa eh? Urudishi dukani, ndio chako ya kwako. Wewe unamlipa ya kwako ya jumla, alafu unatoka unaenda kuuza unavyojua wewe. Swali lingine?
Mchungaji, labda tuangalie kwamba hiyo udalali yenyewe dhambi sio dhambi, kwa sababu labda ni kwamba huu ubao wewe unauza shilingi 5,000, ndio mimi nikahangaika kwa akili yangu nikaja nikasema 10,000 ule ubao, naona anakwambia kabisa bwana, nikija na mteja hapo ni shilingi 10,000, lakini nakwambia 5,000.
Naam. Usihangaike. Kitu chochote kinachoitwa biashara. Kinachoitwa nini?
Biashara.
Biashara ni biashara.
Amina.
Yesu alipokuwepo alikuta nini?
Biashara.
Biashara. Na akaacha kama ilivyokuwa biashara. Sawa, inabaki kama nini? Dalali ni mtu anaenda anatafuta vitu. Niko mimi nyumbani kwangu nimelala, sina muda wa kwenda kutafuta vitu. Kama sitaki dalali, nikatafute mwenyewe.
Vitu.
Sasa yule mtu ni kama ana vitu anavyo, kwa hiyo anauza, amegharamia kuvitafuta, ametumia muda wake kufanya nini?
Utafuta.
Ni biashara,
Ametoa jasho lake.
ni biashara, kwa sababu ametumia muda wake, ametumia gharama zake kufanya hiyo, kutafuta hiyo kitu. Kwa hiyo unapomwambia nataka nyumba, muone dalali wa nyumba, ujue dalali wa nyumba anakesha kutafuta hizo nyumba.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akikwambia nipe hela yangu dalali, mpe. Sawa, mpe.
Sawa.
Unaelewa vizuri?
Maisha.
Unaelewa?
Yeah.
Mpe. Serikali ni dalali. Yesu akakuta anaambiwa lipa kodi. Wanafunzi akamwambia bwana tunatakiwa kodi.
Sema ni halali.
Akauliza ni halali kulipa kodi? Akasemaje?
Akauliza.
Aliulizwa, si ndio? Akasemaje?
vya Kaisari
Ya Kaisari mpe, ya Mungu mpe.
Kaisari. Mungu.
Tenganisha hapo. Na hapa ndipo tulipofanya kosa kanisa hapa. Kanisa la mwanzo lilianza kosa hapa. Wakaona kwamba sasa hapa swala la pesa la Kaisari. Lakini unahitaji kununua mswaki. Unahitaji kununua chakula. Utanunua na nini? Nenda dukani unanena kwa lugha. Utapewa miswaki? Utapewa mswaki? Utatoa pesa. Bwana apewe sifa. Utatoa pesa. Nimekwambia juzi kwamba kuna miracle haziwezi kufanyika leo kwa sababu tayari kuna mazingira, hata ukifanya hizo miracle hazisaidii chochote. Sawa? Kuna aina ya miracle ikifanyika leo inaweza kugusa jamii, lakini nyingine inabakia kichekesho. Sawa? Inabakia nini? Kichekesho, jinsi dunia inavyozidi nini? Kuendelea.
Bwana apewe sifa. Inavyozidi kufanya nini? Leo hapa nikasema nimenunua gari, natoka hapa, bwana kanisaidia, nimenunua gari na nini? Kuna watu wana magari mpaka hata kuendesha hawajawahi kuendesha. Weka muujiza kwa gari, unatoka front unaanza kukapiga kelele. Kuna watu wana magari mpaka yanayowasha. Kwa hiyo kuna vitu vingine sasa hivi yani huwezi kuviona. Yaani vinaweza kukaa tu vya kawaida tu kwa sababu ya ile jamaa tuko wakati ambao tupo. Lakini kwa wakati wa zamani lilikuwa ni kitu watu wanashangaa, wanatetemeka. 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 Lakini sasa hawatetemeki. Sasa tunataka nini sasa? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo kwa mwanadamu hawezi, hayo ndio yakitendeka yanatetemesha mwanadamu. Lakini kama mwanadamu analiweza, anatetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba tufanye hiyo. Dalali, fanya kazi yako. Sawa? Winga, fanya kazi yako. Mkulima, lima kwa bidii. Fanya kazi, fanya kwa bidii. Lakini cha mwisho lazima uwe na maendeleo. Usiibe. Usiibe. Tumia jasho lako. Tumia jasho lako, usiibe. Sawa eh? Kwa sababu ukisema dalali, kila mtu ni dalali. Kila mtu ni dalali. Utaenda dukani utanunua kitabu, utakuja utakiweka kwa profit, sio kwa hasara. Kwa nini? Profit, ile profit ndio unateka pembeni. Kuna si ndio? Kuna mtu ambaye si dalali? Kila mtu ni dalali. Utalipa, ukimaliza utaenda utauza. Sawa? Lakini uliponunua ndio unapouza?
Hapana.
Sio. Kwa nini? Ni biashara, business. Sawa? Ni biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumefika mwisho, ninaomba hiki hapa. Nisisitize. Hiki hapa. Naomba hiki hapa. Plan yako. Iandae. Andaa plan yako. Sawa? Andaa plan yako. Alafu haya yafuate katika plan yako. Ukishaandaa plan yako, naomba njoo tushauriane. Unataka kujenga ghorofa, unafanya nini? Njoo tukae tushauriane. Tutakutafutia watu ambao ni architecture, watu gani na wani tunao, tutakupa na mainjinia na nini na nini wa kukushauri hiyo project yako. Sawa? Nataka kufanya biashara, nataka kuuza nguo, nataka kuuza nyanya, nataka kuboresha kitu gani? Njoo tushauriane. Bwana apewe sifa. Mungu amekuleta kwetu, ametuamini tuna kitu cha kuweza kukulisha. Sawa, tuna kitu cha kuweza kufanya nini? Kukushauri. Lakini mwishoni tutakuwa na mchungaji, nitaomba tuwe na viongozi, tutengeneza watatu ambao watakuwa ni